Salama kabisa baadhi ya huyo.
Mzuri sana, karibu sana, ongea na Carlos.
Naitwa Disha.
Ndio.
Kutokea hapa maeneo ya Chala.
Ndio.
Nauliza,
Ndio.
Mjamzito anaweza kutumia hizo dawa za kichocho?
Hapana. Mama mjamzito, mtu ambaye ni mgonjwa sana, mtoto mwenye hajafikisha umri wa miaka 5 na mtu yeyote mwenye allergy ya hizo dawa mbeleni, ashaitumia hizo dawa zikamletea madhara, ndio hafai kumeza hizo dawa. Yes, lakini hao wengine wote wanafaa kumeza. Mama mjamzito, mtu mwenye ni mgonjwa sana, mtoto ambaye hajafikisha umri wa miaka 5 na mtu yoyote mwenye ashaikuwa na allergy ya hizo dawa mbeleni ndio hafai kumeza. Lakini hao wengine wote, watoto kuanzia umri wa miaka 5 hadi 14 wanahimizwa waweze kumeza.
Sasa tuulize kama hapa Maho, Chala na Mbogoni ama maeneo ya Taveta kwa ujumla.
Ndiyo.
Dawa zinapatikana wapi?
Dawa mtakuwa mnaletewa na wahudumu wetu wa afya, watakuwa wanawasambazia kwa manyumba yenu, watakuwa vile vile wanaletea katika maeneo ya kukongamana kama kanisani, sokoni, mahali kuna hadhara, watahakikisha watu wote wameweza kuwaletea hizo dawa. Mtakuwa mnaletewa kwa manyumba yenu, mtakuwa mnatembelewa nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, mkiletewa hizo dawa. Mahali kama mnafanya kazi sokoni, mtaletewa vile hivyo.
Na kwa kuuliza swali lingine la pengine la mwisho ama kama litatokea lingine, Wale ambao watakuwa wanasambaza hizo dawa venye umesema,
Ndiyo. Ndiyo.
Watakuwa wanapatia watu mafunzo ama inakuwa tu tumekuja kwa ajili ya mambo ya kichocho alafu wanapatia watu dawa?
Unaona, sababu kuu ya mimi kuja kwa redio ni kuhakikisha umma wote wameweza kupata habari kuhusiana na huu ugonjwa. Vile vile kabla waweze kukupea hizo dawa, watakuhamasisha, watakwambia ninakupa dawa hizi za kichocho, nafaa nikupee tembe mbili, ugonjwa huu unaenezwa hivi, dalili zake huwa ni hizi zenye nimetaja hapa, nitakuhimiza umeze hizi na maji ya kutosha. Ukimeza hizi tembe, kuna venye unaweza sikia maumivu kidogo ya tumbo, utasikia tumbo likiuma kidogo, ama utasikia kuendesha. Hizo zote ni baadhi ya side effects za hizo dawa. Watakuhamasisha, hawawezi kupea tu eti meza hizi meza hizi, hapana. Watakuelezea kabisa, tunasambaza dawa. Ni wale madaktari wetu wa nyanjani tunawajua kwa mavijiji zetu. Atakupea dawa salama, atakuelezea vizuri, lazima akuhamasishe. Ukiona swali lolote unamuuliza tu, hata usikuwe na tabu.
Okay.
Ndiyo, ndiyo.
Nashukuru zaidi.
Asante sana.
Karibu zaidi.
Na sasa pengine kwa lishe, kwa lishe, unajua kama Taveta kwenye nimesikia hapo kuna mwenzangu alikuwa amesema eti sijui mambo ya mchele mchele.
Yes. Aha.
Hizi mchele sasa kama ikipitiwa na hiyo ni konokono ama ni konokono,
Konokono ndio, konokono ndio, yeah.
Zinaweza kuathiri hiyo ikipitia tu kwa juu, na alafu kabla hujaiosha pengine umeitumia na pale mara nyingi venye tunakuza mchele hapo.
Hapana, kwa mchele haiwezi enda kwa mchele. Unaona hizo konokono, konokono zinahifadhi hizo chembe chembe ama hizo minyoo. Acha nitumie neno minyoo, hizo minyoo konokono inazishikilia. Ikishazishikilia, unaona si mtu ameenda akakunya kwa maji ama akakojoa kwa maji, si bado ameachilia ile minyoo, ile minyoo hukimbia kwa konokono. Konokono ndio inahifadhi, ni kama store. Sasa konokono ikishazihifadhi.